Tumekubaliana na nimeelekeza kwamba wakachukue hatua kali za kisheria kwa kufanya operation za kukamata madereva wote wale ambao watafanya makosa ya barabarani ya kupakia abiria bila kuvaa kofia ngumu kwa upande wa vyombo vya maringi mawili, lakini pia uendeshaji wa mwendo kasi, uendeshaji bila kuwa na leseni na makosa haya ya kuegesha magari barabarani ovyo ovyo. Lakini pia jambo jingine ambalo tumelizungumza ni swala la kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa maana ya kwamba askari wanapokuwa barabarani lazima watoe huduma bora kwa hao wananchi. Hata kama ni dereva amefanya makosa, lazima ashughulikiwe ipasavyo kwa kupewa huduma iliyo bora, lugha nzuri na sio lugha za kifedhuli. Lakini jambo jingine ni swala la rushwa. Tumelielezea kwamba haya mambo ya rushwa wakati mwingine ndio chanzo cha kuchochea ajali hizo kuendelea kuwepo. Kwa hiyo tumekemea hivyo vitendo kwa maana ya kwamba askari watimize wajibu wao wa kutokujihusisha na vitendo hivyo. Lakini pia askari wachukue hatua dhidi ya wale wananchi ambao ni madereva wanaojihusisha na kuwashawishi askari kwa kutaka kuwapa hizo rushwa. Kwa hiyo askari wachukue hatua kali sana, kwa sababu wakati mwingine unakuta madereva hao ndo wanakuwa chanzo cha kutaka kuwashawishi askari. Sasa jeshi la polisi hatuwezi kuvumilia watu wanaofanya makosa na baadaye wanakuwa ndo washawishi mkubwa. Lazima tuchukue hatua kali sana.